Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe amesisitiza kuwa hawajajitoa katika mchakato wa maridhiano na Chama cha Mapinduzi CCM licha ya changamoto za hapa na pale zinazojitokeza. Mbowe alitoa msimamo huo juzi wakati wa mkutano wake na Watanzania waishio nchini Uingereza na nchi nyingine za Ulaya, yani diaspora, uliofanyika jijini London, na wengine walifuatilia mkutano huo kwa mtandao. Kiongozi huyo yupo Uingereza kwa ziara ya siku 7 iliyoanza Juni 19 mwaka huu, ikiwa imepita wiki mbili tangu alipofanya ziara kama hiyo katika nchi za Italy na Ujerumani. Katika mkutano wa diaspora uliofanyika AFC Wimbledon, Mbowe aligusia masuala ya siasa, kijamii na uchumi. Msingi wa Mbowe kutoa msimamo huo ulikuja baada ya wanadiaspora kumuuliza mwenendo wa mazungumzo kati ya CHADEMA na CCM na serikali, wakitaka kujua yanamalizika lini. Katika majibu yake, Mbowe alisema maridhiano na mchakato unaohitaji muda mrefu, huku akitaja faida zake. Alisema miongoni mwa faida hizo ni kurudishwa kwa mchakato wa katiba mpya uliotengewa takribani shilingi bilioni 9 katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria ya mwaka 2023 na 2024, kurejeshwa kwa mikutano ya hadhara, kesi za kisiasa kushughulikiwa na viongozi wa CHADEMA waliokuwa wakiishi uhamishoni kurejea nchini. Mchakato wa katiba mpya ulikwama mwaka 2014 kwa katiba iliyopendekezwa iliyotungwa na Bunge Maalum la Katiba kusubiri kupigiwa kura ya maoni. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia ya kuendeleza CHADEMA. CHADEMA hakitoki katika mchakato wa mazungumzo, tutaendelea kupambana katika mazungumzo, haijalishi tunapata mkanganyiko wa kiasi gani, huku tukiendelea kujenga chama chetu, kwa sababu wakati tunaendelea na maridhiano ya kupanga, wakati tunaendelea na maridhiano ya upanga huu, upanga mwingine unakwenda Kagera, Kigoma, Mwanza na Shinyanga. Tunakwenda kijiji kwa kijiji ili kujenga mizizi ambayo ipo siku itasimama na kuleta mabadiliko, alisema Mheshimiwa Mbowe, ni mbunge wa zamani wa Hai. Majadiliano kati ya CHADEMA na viongozi wa serikali ya CCM yalianza Mei 20, 2022 Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, kwa Rais Samia akiambatana na viongozi waandamizi waliokutana na ujumbe wa viongozi wa CHADEMA ulioongozwa na Mbowe. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa CHADEMA kwa nyakati tofauti wamekuwa wakisikika na kuandika katika mitandao ya kijamii wakidai hawaridhishwi na mwenendo wa majadiliano na kutaka wajiondoe. Ni kweli kuna wengine wanasema tujitoe, sawa tutajitoa, halafu nini kitafuata? Tambueni tulijitoa mwaka 2014 katika Bunge Maalum la Katiba. Baada ya hapo tukakaa miaka 9 ndugu zangu, hadi 2022 tukarudi katika mchakato huu, alisema Mbowe. Mchakato wa katiba mpya, Mbowe aligusia swala la katiba, alisema itakapopatikana haitakuwa CHADEMA wala CCM bali kwa maslahi ya taifa, ingawa mchakato wake ni mrefu unaojumuisha hata yule usiyempenda, lakini lazima wote waketi pamoja ili kupata mwafaka. Katiba ni mchakato unaojumuisha unayempenda na usiyempenda, lazima ukubali, na hutapata 100% ya unachokitaka, lakini ukubali adui yake atapata 100% anachokihitaji. Hii ndiyo kazi ngumu ya makubaliano ya katiba. Alidai kuwa mchakato wa katiba uliokwama mwaka 2014 ulisababishwa na utashi wa viongozi aliyekuwa madarakani. Hata hivyo, CHADEMA inaamini katika mchakato usiokuwa na upendeleo na utakaoshirikisha makundi yote ili kupata katiba bora. Ndio maana msimamo wetu CHADEMA, badala ya rais kusimamia mchakato wa katiba, iundwe tume ya kitaifa itakayokuwa na uwakilishi, itakuwa na uwakilisha wa vyama vyote, asasi za kiraia, diaspora na watu wote ambao ni wadau watakaokaa pamoja na kusimamia swala hili, alisema Mheshimiwa Mbowe. Alifafanua katika mazungumzo yao na CCM kuna maeneo wanakubaliana na mengine wanavutana. Akasema lazima mazingira hayo yajitokeze Kwa sababu ni mchakato wenye maumivu, lakini anaamini penye nia pana njia. Akagusia pia sakata la bandari. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Mbowe alisema chama hicho hakina chuki wala hila katika msimamo wao wa kutokubaliana na hatua ya serikali kuingia makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu uwekezaji wa bandari. Hatupingi jambo kwa sababu tuna chuki, hila au wivu, bali tunataka taifa letu liwe mahali salama bora zaidi kuishi, alisema Mheshimiwa Mbowe. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook ili kuzidi kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.